Na vyeo pale Yanga ndio iliyosababisha mdogo wako kurudi Yanga.
Sisemi maneno ya viongozi kwa sababu sijasikia baadhi ya viongozi wengine, lakini asilimia nyingi ni hao maafisa habari. Mwingine Haji Manara anakula ugali na sukari nini, unaonyesha kitu kama kile. Mwingine Ally Kamwe unaonyesha vitu kama vile, unaita watu kibao sijui wapi, sijui Mbagala ni wapi huko. Watu wanakula ugali na sukari kama vile mbele, ni sio vitu vya kiprofessional. Journalism the journalism, yani hayupo vile. Journalism una deal na mambo yako just for entertainment, information for the clubs na nini, different information of the clubs, lazima wewe nini udeal na hizo. Ukiita pressing, that is systematical for the club, nini clubs information. Sasa wewe una nini unaitisha press kama vile and then you talking nonsense, yani una prepared nini mavitu ya ajabu ajabu, ile so nzuri. Kwa hiyo sasa yani tukisema yani kwamba swala kwamba wameandika waraka wao kwamba kijana arudi, wao watasimamia tu matakwa wao kama club, na yeye atasimamia matakwa yake kama yeye anayotaka kuvunjwa mkataba.
Lakini kisheria ni Yanga wanaonekana wana sheria zaidi. Nyinyi ambao ndo mnaenda tofauti na sheria ambayo imewekwa, ukiangalia kimpira hata sheria zao za Yanga African pia.
Ya kweli ni kweli kwamba alikisheria sawa, lakini kwamba kijana yeye alikosea pale kufanya uamuzi pasi na nini kuwafahamisha uongozi. Hilo ni kosa ambalo yeye alilifanya, na kama ni kosa lilifanya wao wakae chini, kwa sababu wao wanaotaka yeye kijana arudi. Kama kijana yeye mkataba anashindwa kufanyaje kurudisha kama nini mkataba vile anashindwa kwenda kufanya nini extension, kwa sababu wao wanachotaka Yanga kwamba amalizie nini ule mkataba. Akishamalizia mkataba, kama kuna jambo la kufanya extension ya contract aweze kufanya, lakini yeye anachotaka yeye kwamba nini extend ile nini ule mkataba. Sasa wao wanachotakiwa Yanga wamuite tu kijana na wametoa rai nzuri kwamba timu inayomtaka iende pale ifanye mazungumzo. Hilo ni jambo zuri kwamba, lakini wasing'ang'anie kwamba arudi kambini tu aendelee kucheza, no. Wao tu wamsikilize, wakubaliane. Kama ni jambo kwamba kijana mwenyewe si hataki kuendelea, wataje kama ni faini wamlipe, au kama ni kuextend huo mkataba wa nini wa kufanyaje, wataje kiasi ambacho wanachotakiwa kukitaka, na kama kufanya kwamba huyo nini kuna timu ambayo inamtaka ije mezani walipe, then wamwachie kijana afanye mambo yake mengine. So kumbana namna ile inakuwa sio vizuri.
Lakini moja kati ya kitu ambacho nakisikia kutoka kwa watu wengi sana na baadhi ya watu kwamba inasemekana kuna kiongozi wa chini ambaye alimjibu sana vibaya, ndio maana inapelekea mpaka sasa hivi Feisal hayuko tayari kurudi Yanga, na hiyo kauli imemuuma sana zaidi. Hajawahi kukuambia mdogo wako kuhusu kauli hii au ni uzushi tu kama watu wengine wanavyozusha?
Usually ilipata kipindi cha nyuma alikuwa anaongea kwamba alipata kuongea na viongozi au huyo sijui engineer, alipata kuongea na nani bana, jambo langu hili vipi, nifanyeni hivi, nitaka kwa sababu kwa kipindi hichi niko hivi, mfanyeni extension ya nini ya mkataba wangu hivi hivi, bana subiri sijui mpaka msimu uishe sijui hivi na hivi, maneno kibao mwenyewe anajua, matafrani kibao wenyewe anaongea. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe akabidi achukue uamuzi huu kama huo, kwa sababu ikiwa mtu baada kwamba alishawaambia kwamba bana niongezeni mkataba hivi, niongezeni kiasi fulani, nyinyi ikawa mwamfanyaje, mwampeleka huku mwamrudisha huku. Sasa akabidi yeye achukue uamuzi wake moja kwa moja, afanyaje, nini aamue kufanyaje, kusitisha sasa kufanya mazoezi na kunini. Na hata hivyo kuna maelezo aliongea yeye Engineer Hersi kipindi cha nyuma kwamba kijana alikuwa anabishia hata kufanya mazoezi kwenye mechi, siku nyingine anachelewa hivi na hivi, mambo kibao. Sasa hayo mtu ukishamuona vitu kama hivyo, first of all kwanza alishai kutuma clip kwamba mimi bana sichezei timu kwa mapenzi, nachezea timu kwa maslahi na nini. Sasa wao kwa akili zao hawakushtuka kwamba hichi kitu kinaongelewa, kwa nini tusishtuke kwamba huyu mtu kwa nini katuma clip hii? Wao wakaona kimya, wakaona masiara. Ndio yeye akabidi achukue uamuzi huo kufanyaje, waku capture na kufanyaje, kuto kwenda tena kufanyaje kwenye kambini na kurudi zake huku home. Kwa hiyo sasa wao wanachotakiwa Wa nini wangemsikiliza yule kijana mwanzo, yasingefika kote. Ndio maana alichukua ule uamuzi wa kutumbukiza ile pesa yao, kwa sababu alisoma mkataba wake kwamba ili kufanya nini ile nini termination ya mkataba wangu ninahitaji kufanyaje, kulipa milioni 100 na hiyo mshahara wa miezi mitatu. Kwa hiyo kaamua kuingiza milioni 100 nini 12. Kwa hiyo sasa wao sasa hivi anaonekana yeye ni mbaya, kwa sababu yeye alifanyaje, alishawaambia wao wakamchukulia poa, akabidi aminini afanye hiyo maamuzi yao. Lakini sasa wao sasa hivi ndo sasa wanataka kufanyaje, ndo kumfanya hivyo, kumfanya extension ya huo nini wa mkataba. Kwa hiyo sasa wao, yeye sasa ameona kwa sababu mimi ile jambo mimi sikulekewa manani, ngoja nifanyaje na mimi nifanye mambo yangu, na mimi nisitaki tena timu, niende nini nitafute changamoto nyingine. Kwa hiyo wanachopaswa wao wamruhusu tu kijana akafanya changamoto nyingine, kama ni fine, kama ni pesa, wao waweke hiyo pesa yao, kwa sababu inatokana, it's begin with the nini market value of the players. Kwa hiyo yule market value of player ni kama yule Feisal, market value yake ikiwa ni hii, wamlipe faini ili hiyo timu wanayotaka kumfanyaje kulipa, au kama yeye mwenyewe anataka kunini kufanya hiyo nini extend huo mkataba, aje alipe hiyo pesa yake ili watu wake huru.
Lakini sio kwamba wanavyofanya vile wamefanya wamekosea sana, si ndio hivyo?
Ndio wanakosea sana.
Sasa lakini katika mambo ambayo watu inacho wastaajabisha ni kwamba Feisal mshahara wake tunaojua aliweka public kabisa analipwa milioni 4 kwa mwezi, lakini hizo milioni 12 kuzipata ghafla ghafla, ndo pale Young African wameanza kupanic. Kwa nini amepata hizi hela? Lazima kutoka kuna mkono wa mtu mwingine. Hii iko vipi kwa uwezo wa Feisal? Na wewe unamjua vizuri mdogo wako, anaingiza vipi kipato, anaweza kupata milioni 112 na kuwalipa klabu ya Yanga kutaka kuvunja mkataba yeye mwenyewe?
Hicho kitu kiko behind the scene. Alafu kitu chengine, yule mchezaji kachezea misimu mingi. Na ukisema ikiwa analipwa milioni 4, hebu pia times miaka mitatu au mingapi, hiyo milioni 12 ashindwe kuwa nayo. Haiwezi kitu kama hicho kikashindwa kuwa yeye ashindwe kuwa na milioni 12. Na kama hiyo milioni 100 unaosema kwa hiyo kipindi ambacho ukipiga mahesabu, hata kama mtu anajinini, hata kama kaongezewa na mtu mwingine, kwa sababu yule ni mchezaji ambaye ni nini, ni maarufu, hata kama kuna hiyo mtu amemuongezea, hiyo hicho kitu sioni kama cha ajabu kuweka milioni 112, kwa sababu mkataba ndo unadai hivyo, na yeye kwamba mashauri kwamba kupata hiyo pesa ameipataje, kila kitu kinawezekana, ushanifahamu. Kwa hiyo kwa milioni 12 yeye kwake nini? Wewe ukiangalia milioni 12 ni miezi mitatu. Yeye amecheza misimu mingapi analipwa milioni 12? Kwa nini ashindwe kulipa milioni 12? Milioni 12 anaweza ya kulipa. To doubt hiyo milioni 100. Milioni 100 pia anaweza mwenyewe, anajua mwenyewe amepataje, kwa sababu yeye mwenyewe anajua, kwa sababu anataka kuvunja mkataba, ni nani aliyemsaidia au ni yupi, kwa sababu yule ni mtu ambaye anafahamiana na watu wengi. Na kitu kama hicho, mtu kwa msaada kwa kitu fulani ili kumsaidia na uwezo wa kupata hiyo. Kwa hiyo hicho sio kitu sana cha kujaji kwamba milioni 100 kaipataje.
Bwana, kwa hiyo Feisal ameweza kulipa yeye mwenyewe milioni 100, na watu wengi sana wanacho mshuku au wanachomsingizia kitu kwamba wana asilimia zote kwamba Azam, tajiri wa Azam wanahusika katika hili.
Siwezi nikaeka manani kwamba tajiri wa Azam anahusika. Je, kama sio Azam ukishangaa ni TP Mazembe. Je, kama sio TP Mazembe unashangaa ni labda ni timu nyingine ya nje ya nchi. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Sina uhakika kwamba ni Azam, sina uhakika ni wapi. Lakini everything's it's hiyo inaweza ku predict. Kwa hiyo sidhani kwamba wamewekea nini systematically kwamba ni Azam ndo anaweza kufanyaje kufanya jambo kama hilo, sidhani. Si Azam wala si TP Mazembe, si nani. Kwa hiyo kipindi itakapofika kwamba kesi imeamuliwa, ndo baadaye mtajua kwamba kijana wetu anaenda timu gani, lakini wasi doubt tu kwamba ni Azam au wamejificha. Ingekuwa ni Azam wangejionyeshia dhahiri. Kwa hiyo hicho kila kitu kina nini, kinawezekana. Na hata kama ni Azam, it's not a problem because Azam is nini ni timu ya nini ya Tanzania na Premier League. Pia inayo nini rights za kufanyaje, za kumnunua mchezaji na za kusaidia mchezaji ili aweze kufanyaje kufikisha malengo yake. Kwa hiyo kila kitu kinaweza. Wao wenyewe pia timu hizo za Simba na Yanga wangapi wanaibia na wachezaji?
Wangapi wanafanyaje? Mchezaji mnaambia kaenda airport kachukuliwa, sijui kabokorewa yuko timu nyingine. Sijui mchezaji yuko Simba kabokorewa kutoka Yanga. Sijui mchezaji katoka Yanga kaja hivi. Hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi sioni kitu cha ajabu kwa yeye Feisal kuondoka huko kwenda Azam kwenda wapi. It's normal.
Lakini uongozi wa Yanga unamtaka Feisal haraka sana arudi.
Wanamtaka kwa ajili ya matumizi yao, wanajua wenyewe, kwa sababu si mchezaji mbaya kama nilivyokuambia, ni mchezaji muhimu. Ndio maana kwamba yeye kishaona yeye ni muhimu na mchezaji muhimu, na nyinyi mwamjua kabisa huyu mna umuhimu naye, kwa nini kipindi anataka aongezee kile mkataba mnamletea manjegeka kama hivyo? Kwa hiyo lazima nyinyi mngekuwa mngemsikiliza, yote asingefika. Kwa sasa hivi mnamjua umuhimu wake, kwa sababu sakata amelianzisha na anaonekana mbaya. Kwa hiyo sasa wao wanachopaswa tu wamwachie aende aondoke, kwa sababu wao wenyewe wanaimba kwamba bila yeye kila kitu kinafanyika. Kwa hiyo wao wanachotakiwa tu kwamba, kwa sababu yeye kocha ndo mwenye planning na mchezaji, si viongozi. Kwa sababu kocha niletee mtu fulani anafiti hivi. Na ukiangalia Feisal ni kweli ni kwa timu ya Yanga yeye anaisaidia sana. Na ukiangalia hata msimu huu ulioanza kaisaidia sana, hata msimu uliopita. Kwa hiyo sasa kwa kusema kwamba mchezaji muhimu ni muhimu kweli, wala si uongo, lakini kwamba wasijisahau kwamba mtu anatetea kipato chake. Hata wao viongozi wanaosema au Manara kutoka Simba huko mpaka maclip mengine analia, anatuma kwamba maclip kwamba anadhulumiwa, sijui amepewa mshahara sijui laki saba sijui, umeona, akaamua kuja Yanga kwa sababu anapata dau nono. Why Feisal? Isiwe kwamba Manara yeye kama kutoka timu ya Simba na ni timu yake anasema anaipenda tangu utoto, even if until now anaipenda Simba. Kwamba yeye imekuwaje kwamba yeye akaama akaja Yanga? Kwa sababu ya nini? Money. Money is everything. Kwa hiyo sasa yeye yule anaweza kuondoka kwa sababu anatia maslahi yake. Leo hii ametetea maslahi yake, mnamuona mbaya. Huyo Manara aliyetetea maslahi yake haonekani mbaya leo. Leo hii yeye anayosema ugali na sukari, na yeye anasema alikuwa anapitisha jaramba, anapiga kibakuli huko, amesema vitu vyote ambao alikuwa nao anavyosema, na alikuwa amerusha maklipu, sijui mimi napitisha vibakuli, sijui timu hii nimetoka na mbali, sijui hivi na hivi. Leo hii wewe unakuja tena unatoa clip unakula sijui ugali na nini, ugali sijui na sukari, alikuwa wewe mwenyewe ulivyotoka Simba uliongea maneno kibao ya kashfa. Leo hii Feisal yeye hakuongea kitu chochote, japo bi mkubwa ameongea vitu kama hivyo, ni kwamba vinamuuma na ameongea vitu kama hivyo, ushanifahamu? Alafu wewe unakuja unamdhihaki mtu, unakuja kuongea wewe unatetea maslahi yako, kwa nini yeye asitetee maslahi yako? Kwa hiyo mngemdauti yule ambaye Manara ambaye alikuwa anatetea maslahi yake, yeye Feisal anatetea maslahi yake ni mbaya, lakini Manara alivyotetea maslahi yake kuja Yanga kwamba yeye ni mzuri. Hakuna kitu kama hicho. Lazima kitu vyote viwe nini, watu wa nini wawe wana compare vitu kwamba.